Good morning again.
Good morning too.
Leo ni siku ingine ambayo ni Wednesday.
Ndio, ndio.
Tunataka kukuuliza swali na ambao maybe unaweza saidia mama wengi huko nje ambao wameolewa na wajui ndoa ni nini.
Uliza.
Okay, kama umeolewa unastahili kunyima bwana yako mwili wako akikuhitaji?
Ufai kwa sababu kitu ya kwanza uliolewa na hukuolewa na huyo bwana kwa sababu ulikosa chakula kwenyu.
Kwa yes, yes, yes,
Ulienda kwake kwa sababu ya sex.
yes, yes.
Na usiwahi danganywa. Wengine hata wenye wanakaa ati marriage juu ya nini, juu ya sex, wengine wanajilazimisha ni watoto. Lakini hufai kunyima bwanako kwa sababu hiyo mwili ni yake. Na ukiona mtu mwenye anakunyima, ujue kuna mtu mwenye ako na yeye.
Yes,
So, tukiwa sisi wamama, unafaa umtii bwanako na ujue Mungu atakuja katikati yenyu, hata yuwaacha.
yes, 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 yes,
Lakini ukianza kumwekea macondition, ati si unaona hata sijashuka nywele, lazima unishukishe ndio niendelee kulala na wewe.
yes, yes, yes.
So, haufai. Na ukifanya hivyo, Mungu atazidi kuwabariki. Yes.
Utaambia hadi wamama wako na hiyo tabia ya kunyima wanaume wao miili yao?
Tuwapee advice. Ukitaka kubarikiwa wewe mama, tafadhali usikatae. Hata akikwambia fanya hivi, fanya hivi, wewe mtii tu, na Mungu akiwa juu mbinguni atafurahia.
Barikiwa sana na ushinde vyema.
Asante.